Taarifa zetu, Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa amebadilisha mipango ya kuwasilisha kesi dhidi ya jaji mmoja wa mahakama kuu chini ya wiki moja baada ya kutoa ahadi hiyo. Katika ujumbe wake kwa vyombo vya habari, Gachagua anasema hatua hiyo inanuiwa kupiga jeki mazungumzo baina ya Rais William Ruto na tume ya huduma za mahakama. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Licha ya kuwa vuta ni kuvute baina ya idara ya mahakama na serikali kuu ingali imechacha, naibu rais Rigathi Gachagua amepunguza makali yake dhidi ya jaji mmoja ambaye alikuwa analenga kwa mashtaka akitaka ang'atuliwe afisini, siku ambayo alikuwa anasubiriwa mahakamani ili kuwasilisha malalamishi yake dhidi ya jaji huyo. Gachagua hakuonekana licha ya kuwa jaji mkuu alidokeza kwamba alikuwa anasubiriwa kwa hamu.
We do. Our offices are open to receive. Even after hours, you can file online and we will receive it the next day.
Badala yake, mlalamishi Gachagua alituma ujumbe kwa wanahabari kusema kwamba ameshusha hamaki. Anasema kwa mintarafu ya jaji mkuu Martha Koome kuomba kikao kati ya wakuu wa mahakama na serikali kuu, hakukuwa na haja ya kuwasilisha kesi hiyo ili kutoa nafasi ya gumzo hilo. Mapema wiki hii Gachagua alifoka vikali akidai kuwa jaji huyo alitumia afisi yake vibaya na kumhukumu wakati wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, uamuzi aliodai ulishawishiwa kwa njia za ufisadi.
Amechallenge sisi tutoe ushahidi. I will lead by example. On Thursday this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption.
Tamko la Gachagua liliibua hisia tofauti, huku kinara mwenza wa Azimio Kalonzo Musyoka akidai kuwa Gachagua ameidhalilisha afisi ya naibu rais.
Yes, it's true.
I'm sure you saw that. And he named a judge completely unethical.
Yes.
That's what I'm saying. I call that conduct absurd to the extreme. It doesn't happen anywhere.
Okay. He mentioned that it would be absurd for him to organize a demonstration.
Yeah.
And I take you back.
No, not demonstration. He said he was going to the Supreme Court.
Okay. I take you a bit before.
Yeah. Maybe a protest, I think.
I take you back a bit.
No, he said a petition, to be fair to him.
I take you back a bit when the leader of Azimio, Raila Odinga, after the decision by the Supreme Court, he said, shame on the judiciary.
Yeah.
And he said that he would organize a 1 million march to remove them from office.
Question, did he?
Isn't this kind of speaking from both sides of the mouth?
Did he? Basically, what Raila was saying was he did not agree.
Mwaka 2022 jaji huyo alitoa uamuzi wa kukataa kutekeleza ombi lake Gachagua, ambaye alitaka masharti na vikwazo dhidi ya hazina zake za fedha kuondolewa. Katika uamuzi huu, mahakama iliamuru kuwa Gachagua asahau hela zake takriban milioni 200, ikidaiwa kuwa zilipatikana kwa njia ya kifisadi. Gachagua alirejeshewa fedha hizo baada ya Rais Ruto kushika hatamu za urais. Taarifa hii ya Gachagua kubadilisha nia na kutaka jaji huyo aondolewe afisini na kuzingatia mazungumzo ya uwiano vilevile imeibua maswali zaidi, kwani hajamuondolea tuhuma alizotoa wala kusema hatalalamika baadaye. Je, iwapo serikali inasisitiza kwamba wapo majaji wafisadi, suluhu mwafaka ni kuwachukulia hatua za kisheria alivyonuia naibu rais, au ni kuwaita kwenye meza ya mazungumzo kuridhiana? Sydney Chazima, NTV.